Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hivi Aristote huwa anaamini kwenye mahusiano ya mwanamke mkubwa, mwanaume mdogo, ama mwanaume mkubwa, mwanamke mdogo? Kwa watu maarufu.
Ujue ukiona staili hiyo ipo kwenye mahusiano, ujue kuna kitu kuna umoja ananufaika kupitia mwingine. Sijui unanielewa. Mimi Aristote siwezi kuwa kwenye mahusiano ya kitonga. Mimi nishaoa, nimemaliza. Mimi nina mke, nina familia, nina watoto. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nikiona vijana wenzangu wanatafuta pesa au wanatafuta umaarufu au wanatafuta waishi vizuri kupitia wanawake, huwa mimi na regret kwa sababu inakuwa ni upeo wa akili ndio unakuwa umefanya nini, umeishia hapo. Lakini wakijiongeza vizuri wanaweza kasurvive tu, wanani wasio yani wanakata tamaa mapema. Hawataki kukata tamaa mapema. Haitaki kutumia wanawake ili kufanikisha kitu chochote. Lazima uwe baba kama baba.
Mahusiano ya Kusa pamoja na Anti unayazungumziaje?
Siwezi kuzungumzia vyovyote kwa sababu wale walipopendana sikuwepo, sijui mikataba yao inasemaje, kwa sababu kwani yule ndo mwanaume wa kwanza wa anti? Nakuuliza. Kama sio wa kwanza manake atakuwepo huyu huyu, huyu ataishia, mwingine atakuja. Ni series. Subiri series. Kwambia mapenzi ya wasanii ni series. Subiri tuangalie, twende na wakati. Mwaka ukigeuka tunamshukuru Mungu, mwingine ukigeuka siku ataachana, mwingine akija maisha yanaendelea. Ndio maisha yao washagachagua bro. Mi nakaaga tu pembeni naangalia nacheka tu hivyo. Wananipa burudani.
Wewe mshikaji wako pia ni Esma, si ndio?
Sana.
Esma bwana kaachika mzee wangu.
Esma kanivua nguo bwana, nisiwe mwongo. Tukio la Esma lile linatisha lile. Nimejifunza kitu. Ile ya kufika sijui nafika kwenye tukio najigamba naongea Aristote, naongea kama vile nilivyoongea kwa MSIZWA na nani? Na Esma.
Uliongea sana mzee wangu.
Nimeongea sana, kanigombanisha na Petimani, kaniona sifai. Sasa hivi sura yangu naiweka wapi? Lakini namshukuru Mungu Petimani mtu alijua kabisa kama huyu anaongea lakini hajamaanisha. Lakini nilikuwa simaanishi, nilikuwa najua kabisa yani hii ngoma.
Ila umaanishi.
Anyway, Esma kanivua nguo. Sitaki kuongea sana. Esma alichokifanya kanivua nguo. Sijategemea, ile ni surprise.
Lakini inasemekana kwamba jamaa watu walikuwa wameenda kutafuta umaarufu tu pale.
Mimi sijui kama alikuwa anataka kutafuta umaarufu. Sitaki kuongelea sana kwa sababu wale ni washikaji zangu.
Gari inauzwa mzee wangu.
Siwezi kuzungumzia hivi vitu kwa sababu wale wamependana, walivyoachana, mimi sikuwepo. Mimi nimealikwa tu kwenye sherehe, nimeenda kushuhudia sherehe, nimefurahi na ndugu zangu na marafiki zangu hivyo. Lakini kile kitendo nilichojifanya, manake na shoot video, naongea kwa kujigamba, naongea huyu sasa hivi kaolewa, hajaoa. Haya, kimenikosti sana. Nimetukanwa sana, kimenikosti sana sana. Nimejifunza kitu. Sasa hivi mdomo wangu, lazima niwe makini. We
Huwezi kuongea tena.
kuongea naongea lakini lazima ni control kwa sababu Esma alichonionyesha, sijaamini macho yangu. Esma sio mtu mzuri.
Hiyo inaweza ikawa inasababisha hata kwa kina Shilole na kina nani usizungumze.
Ile cha mtoto ya Esma kiboko. Ya Esma kiboko. Esma kanikomesha.
Na ukikutana na Esma sasa hivi mnaongea nini?
Nitaongea nini zaidi ya kumwangalia tu yani kwa macho? Esma kanikomesha. Hapana. Alafu yuko free, yani ukikutana na Esma ana ndio anacheka yani kama mna lolote jamani Esma. Esma na roho ngumu. Esma, hapana, hapana bro. Hebu tubadilishe tropical. Esma hapana, usinikumbushe. Ile ya MSIZWA, usinikumbushe Esma, ongea vitu vingine bro.
Hivi inawezekana kweli wakawa wamerudiana na Petimani?
Wakirudiana mimi nitashukuru Mungu kwa sababu Petimani kasha zoea vishindo vya Esma. Vishindo vyake anavihimili. Kuleta dharau akifanya nini ya Petimani anachukulia tu hizi. Baba wa familia. Yule ni baba wa familia.
Ila unajua hawa watu ambao wanacheza movie bwana hawa sio wa kuwafuatisha sana, inawezekana.
Ndio maana nimekuambia Esma kanivua nguo. Sitaki kuongea maneno mengi.
Anyways, wewe ni moja kati ya watu ambao na deal sana na hawa wasanii kuwaweka manywele na vitu kama hivyo. Kuhusiana na Lulu pamoja na Wema Sepetu. Unajua Wema Sepetu ni mshikaji wako eh? Zile comment zile. Hivi wewe unazihandle vipi na baadhi ya hivi vitu ambavyo vimetokea kati ya Lulu pamoja na Wema? Una kitu gani cha kuzungumzia kama Wema mshikaji wako?
Siwezi kuzungumzia kitu chochote kwa sababu ugomvi wao ni kama vile yani umeanzia mbali sana, yani sijui nianzie wapi kwa sababu yani ugomvi wao sitaki kuingilia. Acha tuone wale watu usiwaongelee sana. Kesho kesho utakuta wako wote kwenye kipindi. Kwa hiyo waache kama walivyo. Wasanii wale anaweza kachati na mwenzio anambia tupige starter hivi. Tupige?
Tupige starter. Watu wana comment hivi, wanakomentiana mbovu, wana trend, kumbe hawana tatizo. Kwa hiyo wale huwa mimi siwaamini sana. Kwa hiyo tuache kama walivyo. Kwa sababu Wema juaje Wema hawezi kukaa na beef. Wema hawezi hivyo vitu. Fitna hawezi.
Ila mahusiano yake yeye pamoja na Aunty Ezekiel design fulani kama yanaenda yanapotea.
Bro, wale kufa na kuzikana. Sijui Petimani, Wema, Anti, kufa na kuzikana. Usiwaingilie wale kabisa. Waache kama walivyofanya huko wakigombana, yani shika jembe ukalime. Achana nao wale watu. Asija kukuta kama aliyenikuta mimi kwa Esma na MSIZWA. Acha kabisa.
Hivi MSIZWA yupo Bongo eh?
Sijui yuko wapi mshikaji wangu.
Hivi wewe unawasiliana naye lakini?
Akinicheki mimi na chat naye, anaga shida.
Anyways, hivi piskali zikijaga ofisini kwako ni lazima ziwekewe mziki zicheze, si ndio?
Amna. Hapa watu wakija wakipendeza wanafurahi. Kuna mziki, kuna VVIP, mtu akiingia mziki mzuri ashapendeza, anafurahi mwenyewe. Yeye mwenyewe hawezi kumlazimisha mtu furahi. Yeye mwenyewe anakuwa amefurahi. Tuna share love, tunafurahi wote hivyo kwa pamoja. Ingawa watu ndio wanachukulia vibaya, lakini wanaochukulia vibaya sio kama ni wao, inakuwa ni wivu tu. Kila mtu ndoto yake aje kwa Aristote aje apendeze. Lakini wanapokuwa wame stuck akaunti zao wazisome, hawezi kuja kwa Aristote, ndio wana comment mbovu Aristote.
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Aristote anazichezesha pisi kali ofisini kwake, hatujawahi kumuona mke wake.
Mke wangu kwa nini wamuone? Mke wangu ni mama familia, analea familia, kwa nini wamuone? Na akija anakuja kutengeneza nywele anaondoka, anaga makubwa. Mama yule anaimba kwaya. Kwa hiyo unapoona mimi nafanyikiwa, sifikiri nafanyikiwa tukofanyikiwa. Kuna watu wako nyuma yangu wananiombea, ndio yule mke wangu ananiombea, anapiga goti. Nyinyi mnaponipiga vita huku huku, yani nyuma yangu nina silaha nzito tu, mimi naombewa bro.
Chibu ana pesa nyingi, nyumba yake inapigwa mnada bilioni 1.5. Ina maana ni kwamba Chibu ana hela ya kununua ule mjengo pale.
Kwani lazima ninunue mjengo?
Ndio anapokaa.
Kwa nini umlazimishe mtu anunue sehemu yenye hajapenda kununua?
Ilikuwaje akaenda kupanga?
Anaweza kukaa pale ana seti vitu vyake, ana seti nyumba zake zingine. Wewe unajua Diamond ana nyumba ngapi? Unajua Diamond ana viwanja vingapi? Nyinyi mnamchukulia Diamond, mnamchukulia mtoto, mnamchukulia yani mnamchukulia ize ize. Na sio kama ameshindwa kununua pale, no. Labda hajapenda kupanunua pale bro. Nataka ajenge nyumba kulingana na plani zake mwenyewe, anajua hii niweke hapa, niweke uwanja wa mpira, niweke uwanja sijui wa watoto, nifanye nini. Mwenyewe ana vision zake. Kwa hiyo msimpangie mtu anunue nyumba ya yatarajia kununua ile wafurahishe, yani nyinyi mfurahi wa Tanzania. Hawezi kufanya hiyo kitu Diamond.
Ndio maana nyumba anaruhusu iuzwe.
Sio kama naruhusu wala sijajua kama inauzwa. Wewe ndio unaniambia, mimi sijui.
Inauzwa ile imewekwa kwenye mitandao.
Mimi sijui, watu wana edit bro. Mimi sijiamini kitu kama hicho. Watu huwa wana edit. Mimi sijui.
Na kama okay, Wasafi TV ilifungiwa. Wewe kama mashabiki wa Diamond, shabiki wa Wasafi, ulikuwa na neno gani labda kwa sababu hujawahi kulizungumzia pia hili swala?
Nimesikitika, nimenungunika, nimejisikia vibaya kwa sababu pale kuna baadhi ya watu wameajiriwa, wana familia, lakini nimeshukuru na nimefurahi kwa serikali yetu imeingilia kati, wamesema wanalifuatilia hilo swala. Mimi na I hope serikali ni serikali ya wanyonge, inaweza kupunguza ile adhabu ikawa ndogo. Hebu ngoja tusikie, hebu ngoja tuangalie serikali itaongea nini kuhusu ile swala, lakini na imani kila kitu kitakaa vizuri, tusiwe na haraka.
Aristote na mashabiki zake ambao wanamtazama sasa hivi. Unajua wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni maarufu sana sasa hivi, eh? Na una mashabiki zako, labda watu ambao wanapenda kuja kufanya kazi na Aristote, time ndio hii ya kuongea na mashabiki zako.
Wala sina cha kuongea chochote zaidi ya kuambia tu wakaribie, wasiwe na hofu, wasiwe na uoga, wasiogope kwa sababu wanamuona star anaenda kwa Aristote au Aristote anajiri na mastar, nikienda pale labda ni expensive. No, price zetu ziko za kawaida sana. Mtanzania wa kawaida yoyote anaweza kuja saluni kwa Aristote anatengeneza, na sio lazima aje atengeneze, anaweza akaja kufanya window shop, anaweza akaja tu anakuja anafanya survey, ananiuliza hiki shilingi ngapi, shilingi ngapi, anaondoka. Sio lazima inaruhusiwa. Au akija anaweza kuja kutinda hata nyusi au washing set ni 2000, washing set 2000, 2000 huwezi kuja kutengeneza ni, yes. Huduma zetu zinaanzia shilingi ngapi? 2000. Mtu anakuja watu wanakuwa wanajishtukia, wataki mazingira mazuri.
Ogopa mazingira.
Wanataka mazingira mabovu. Ukiwafanyia mazingira ya HD wenyewe wanajishtukia. Wavue viatu au wengine na viatu Aristote.
Mimi nashukuru sana kwa time yako Aristote.
Karibu kwenye ulimwengu wa kuja kutofautisha bro.
Au sio?